Ah, mwanangu leo nimewabahatisha leo.
Hii inaitwa, hii ni kitu mlima.
Naona kama siku ile da ulikalisha ugali peke yako sasa.
Kilo moja sio mchezo.
Niambie.
Ah, mambo yanaendaje bwana?
Ah, fresh.
Karibu sana.
Mm.
Kwa tunapiga hapa.
Mm.
Tunapiga moja moja baada ya moja. Hiyo chukua hiyo ya kwako.
Yang. Mm. Mhm.
Usingekuja ningeipiga mwenyewe. Wenyewe unanielewa? Show zangu sio mbovu. Nikifika muda wa kula ni muda wa ibada.
Haya, niambie sasa, maana nikasikia tena oh, niko anakutafuta.
Yaani nimekupigia simu leo uje bwana.
Mhm.
Nasikia Urusi kule anayeyusha vifaru vya Marekani.
Mm. Mhm.
Anayeyusha vitu. Kitu kinakuwa uji.
Urusi kwanza, Marekani mwenyewe kwanza, wanasema ameshindwa kuelewa ni kwa namna gani huyu Mrusi anayeyusha silaha za Marekani. Kuna habari moja iko hapa hata hapa. Anasema Marekani bado haiwezi kuelewa jinsi ulinzi wa anga wa Urusi unavyoangusha kila kitu kinachoruka juu ya Ukraine. Maana si tumekaririshwa kuwa Marekani ndio kila kitu. Umeona? Lakini hasa ukweli ni kwamba kila mtu anakuwa na mbabe wake. Na maana siku ile nikakwambia kuwa DJ pekee anaweza kumchezesha singeli Marekani ni Vladimir Putin.
Ni Vladimir.
Ndiye DJ pekee. Naona bwana Amani anacheka. Ndio hivyo yani. Ndio DJ pekee. Maana wasemaga Marekani.
Kwa akiwa anafanya hivi jigi jigi, yani ni Marekani anapeleka
Marekani bara na du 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 du. Ni Vladimir Putin basi.
Anawapigia nyimbo gani? Mwambie ni dada yenu aje nikomoa.
Sasa hiyo sio dada yenu, mwambieni Marekani hajanikomoa. Umeona?
Badala ya kujenga ndo anabomoa.
Mhm. Mhm. Kwa hiyo sasa na anasema jeshi la Urusi lilianza operation zilizohesabiwa hatimaye kuangamiza vikosi vya jeshi la Ukraine. Nasema mkaguzi wa zamani wa silaha wa Umoja wa Mataifa nchini Iraq, Scott Reicher, bado hatujui, yani anasema bado hatujui nini kinaendelea. Tunajua tu kwamba Warusi wanapiga risasi kwa wingi wapiganaji wa vikosi wa kijeshi vya Ukraine. Tunaijaza anga ya Ukraine na mifumo yetu ya kutambua kuelekea redio ya ndege na rada. Tunatazama kila kitu, lakini hatuwezi kubainisha kinachoendelea. Warusi tu ndio wanajua kilichotokea. Kinaashiria kwamba ikiwa kuna mzozo kati ya USA na Urusi, ndege zetu zote za kisasa na za kivita zitayeyuka pia. Hawa ni Wamarekani, ukumbuke wanaongea. Huyu sio Mrusi, maana Mrusi akiongea mtasema huyu ni mzee wa propaganda. Kumbuka ni Wamarekani hawa wanaongea.
wamekiri wenyewe.
Mkuu kula bwana, maana jamaa uwanja hapa anaendelea
Mimi napiga, si unajua tena. Napiga huku nasikiliza, maana
Kwa kweli.
Yaani hapa spidi yako ndio
Mm.
inanishangaza unajua.
itakuokoa.
Mm-hmm. Kwa hiyo haya ni maneno ya Marekani mwenyewe. Kwa
Unataka kuniambia kwamba Marekani ameamua kukiri mwenyewe kwamba bwana, hii vita sio poa, huyu jamaa ni wa moto.
ndio. Yes. Yaani ameamua kukiri mwenyewe. Kwa sababu nakumbuka siku ile nilikwambia Marekani wakati anapeleka vifaru vya Abrams na vina uwezo wa kupiga kilomita 100 mpaka 300. Wakati anavipeleka pale Ukraine, alimuomba Putin. Akasema kwa heshima kabisa, naomba Vladimir Putin asijaribu kuyeyusha vifaru. Umeona? Kwa sababu alijua kabisa vikienda lazima tu vitayeyushwa.
Sasa visipoyeyushwa vikampige nani?
Ndo hapo sasa. Na mimi ndo nikawa nauliza, kwani wao walivyokuwa wanapeleka, wamepeleka kama matrekta ya kwenda kulimia mashamba Ukraine? Si wamepeleka silaha za kivita, alafu nasema asiyeyushe. Kwa hii inaonyesha kuwa Urusi ana teknolojia kubwa na teknolojia ya hatari, ila sisi hatujui, kwa sababu vyombo vyote vya habari vinamilikiwa na nani? Na Marekani pamoja na Ulaya huko. Kwa ndio maana wewe hujawahi kusikia story Marekani ana chakula cha kutumia miaka 100. Simewahi kusikia? Ana mafuta ya kutumia miaka 100. Sasa unakaa unajiuliza chakula kinachoweza kikakaa miaka 100 hakiharibiki? Umeona? Mm-hmm. Kwa hiyo hiyo ndio habari iliyoko. Ndugu zako hawa wamekiri wao wenyewe Kuwa hawajui. Na juzi hapa wakati wa nani huyu maana okay, kwanza nikwambie kitu kimoja. Zelensky analalamika.
Analalamikia nini?
Anasema sasa hivi Urusi anampiga wakati dunia haiangalii pale. Yeah, ndo ndugu yako huyu Myahudi wa michongo. Analalamika kuwa dunia sasa hivi maana sasa hivi dunia nzima imehamishia macho Israeli kwenye mgogoro unaoendelea kati ya Palestina na Israeli. Kwa hiyo sasa Zelensky analalamika kuwa dunia nzima, yani wakati dunia haiangalii macho pale, yeye huyu Putin ndo anatumia huo muda kufanya nini? Kumpiga Zelensky. Lakini Zelensky sio kwa hana haya afanye, anajitutumua. Anajitutumua, lakini sasa bado pale ni kimbembe, ngurumbembe. Mpoki Buya anasema enda majari mwenda. Umeona? Yani pale ni kimbembe ngurumbembe pale. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo Marekani amehamisha majeshi yake kule Pakistan.
Sio Pakistan. Ni Palestina.
Palestina. Aha, Pakistan limenikaa sana. Sasa kwa huo moto ambao jamaa anauonyesha, kwa sababu tunaona sasa hapo Marekani anapigana vita huku na huku. Hii vita ataiweza kweli?
Marekani yeye mwenyewe alikiri kuwa ana uwezo wa kumanage vita tatu kwa wakati huu Kwa sababu ukumbuke mgogoro wa Urusi na Ukraine, Marekani yuko pale in full force kumsupport nani?
mmoja.
Huyu Zelensky. Lakini mgogoro pia unaofukuta kati ya China na Taiwan, bado Marekani yeye ndio kiranja mkubwa yuko pale. Hawa Hamas walipowavamia kule Israeli, Marekani huyo kachukua makitu akaenda akapeleka. Na ni ukweli anaweza, kwa sababu Marekani ni super power. Tukiacha tu unyang'au ambao wamekuwa nao, lakini kusema ukweli Marekani ni super power. Na Marekani ndio taifa linaloongoza kwa kuwa na shehena kubwa sana ya dhahabu. Marekani. Kwa sababu utajiri au fedha ni dhahabu, sio kitu kingine. Saneni na haya makaratasi nyinyi huku, watu wa Afrika huku wanakuja wanawaambieni tumewaletea hela, wameprinti alafu wakaipa thamani ya dola eti hii dola 100, alafu wanachukua madini wao wanaenda nayo. Kwa hiyo unaona kwa upande ule wa wao kule wale jamaa kweli wanaweza, ingawa kuyumba watayumba.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo kwa swali lako ni kuwa wao wenyewe Marekani yenyewe imekiri kuwa wanaweza kufanya hivi.
Sasa hapo hapo yule jamaa anapigana vita na vita inagharimu hela, ndio? Sasa na wale kama unavyofahamu kwamba kila serikali ina uchumi unapotoka unapopanda ni kodi za wananchi. Sasa uathirikaji wa wananchi kwenye kodi ambazo zinakusanywa kwa ajili ya kwenda kupigana vita uko vipi?
Labda nikuulize swali. IMF iko wapi? Ni Marekani.
Marekani sijui wapi.
Ni Marekani.
Ni Marekani.
Benki ya Dunia iko wapi? Iko Marekani.
Marekani.
Headquarters za United Nations ziko wapi?
Marekani.
Na Marekani na watu wangapi? Milioni 334. Nchi inayoongoza, bara linaloongoza kwa kuwa na watu wengi duniani ni bara la Afrika, ikifuatiwa na China na India. Sasa ungetegemea hii United Nations headquarters ziwe Afrika, lakini matokeo yake ziko wapi? Marekani. Lakini hii mifumo yote unayoiona ni Myahudi ndo ana control. Okay, nani ana print hela? Kama sio wao wenyewe wa Marekani. Ndio maana wao wanapokukopesha wewe ni kukufanya wewe uendelee kuwa masikini. Kwa sababu hela wao si wana print wao. Kwa wao hata wakikopa kwenye hiyo World Bank, yani ni sawa mtu amejikopesha, ametoa mfuko huu kapeleka mfuko huu huku. Ndio maisha kwa wananchi yanakuwa ni magumu, lakini sasa ni system ambazo wao wameziweka.
Mbona mambo ni magumu?
Kwa hiyo ndio haswa, ndio maana unaona Marekani pamoja na kuwa nakwambia nayumba, lakini sio kuyumba kihivyo wewe unapojua. Huku kwa kina kwangu pakavu kwako tia mchuzi, huku ndio tunayumba sisi. Lakini wale kule wao si hela zikiisha si wana print. Umeona? Wakiprint si wanaingiza sokoni. Ndio maana yani anakuwa na nini?
Ana power.
Anakuwa na kiburi cha kufanya kitu chochote kile. Kivuruge yule. Mvurugaji wa dunia.
Amani ya dunia haina, yani dunia haina amani kwa sababu ya mtu huyu mmoja tu ambaye ni Marekani.
Mmoja. Aise.
Una swali lingine bwana?
Sasa mimi kitu ambacho kinanishangaza, kama Putin yupo kinyume na Marekani, yule mzee wa kiduku yupo kinyume na Marekani, China na India, si ndio? Kwa nini wasimtwange chapu tu, wajikusanye wamtwange?
Vita sio kama huu wali tunakula hapa. Ukasema wacha tule mara moja tu nini. Vita vinahitaji uwe umejipanga. Vita vinahitaji uwe na mikakati mizuri. Vita vinahitaji uwe, kwa sababu unapoenda kupigana vita lazima uchumi ukubaliane, uchumi utashuka. Na ndio maana sasa hivi vita vinavyopiganwa duniani sio vita tu vya uwanja wa vita. Kuna vita vya kiteknolojia, kuna vita vya kiuchumi. Na katika vita hivi vya kiuchumi, Putin amemweza Marekani, China imemweza Marekani. Ndio maana unaambiwa sasa hivi Mchina ametoa hiyo simu inaitwa Huawei. iPhone iende ikakeshe makaburini tena usiku kucha ikiwa imevua nguo kuifikia ile simu pale. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu hawa wakati wametoa hiyo simu walikuwa wanategemea kuirani, yani operating system hiyo ni Android itakayo irani ile Huawei. Marekani akakatalia operating system, na wao wakasema hamna shida, na wao wakaenda sasa wakaitengeneza, alafu wakaitengenezea hiyo OS, operating system. Hiyo Huawei ni balaa. Alafu bei yake ndogo, wakati nyinyi mnauziana ma iPhone milioni 5, simu hiyo hiyo ambayo ni kali kuliko iPhone utauziwa 800,000 au milioni. Kwa hiyo unaona yani tayari kwenye vita vya kiuchumi Mchina amefanyaje? Ameshapaa juu. Lakini Putin pia anatumia teknolojia. Ndio maana unakuta kwa nini Putin amekuwa na ufanisi mkubwa sana kwenye vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Anapigana vita vyenye matokeo makubwa with a minimum cost. Na ndio maana unaona kwa nini ananunua nini zile drones za kamikaze kwa bei ya mbona upigi mwanangu?
Mimi ndo nimepiga kuliko nyie. Umeona huu uwanja wa vita
Kweli, maana naona huku.
Ehe.
Ndio maana unaona nilikwambia siku ile drone moja ambayo Putin ananunua ni dola 15,000 mpaka 20,000. Marekani anaenda analeta mifumo ya ulinzi ya ATACMS, NASAMS, Patriots. Lile limfumo limoja la ulinzi ametengeneza kwa mabilioni ya hela. Kwa umeona, lakini ile drone moja tu ndio ile tusema aka nani? Mandonga.
Mandonga.
Ikikupiga inayeyuka, ina nini, inalipuka, ukiipiga inalipuka. Kwa ndio maana yake sasa, ndio maana ya nini? Ndio maana ya vita. Kwa vita kama nilivyokuambia, hawa hawawezi wakajiingiza tu kichwa kichwa. Ni lazima vita vina nyanja mbalimbali. Kuna vita vya kiteknolojia, kuna vita vya kiuchumi, umeona, kuna vita vya propaganda. Kama hapa umesikia nini Manyang'au wanatangaza kuwa Putin amekata moto. Umeona? Hivyo vyote ni vita. Ndio maana Adolf Alois Hitler pamoja na mwenzake yule anaitwa Genghis Khan walisema ukishinda vita ya propaganda ni rahisi kumpiga mtu yeyote.
Kuna kitu kimoja nataka nikifahamu. Tunaamini kwamba hawa wazungu wanamiliki Google. Sawa? Na Google pamoja na satellite nyingi sana ambazo ziko angani, ambazo zinaingiliana na mifumo ya ulinzi, zinatengeneza programu zao kule, mambo yanaenda. Sasa inawezekanaje kwamba Marekani yeye ndo anamiliki satellite, alafu Urusi anafanya matukio kwenye mitandao bila Marekani kujua, au yule mzee wa kiduku anapiga matukio kwenye mitandao bila Marekani kujua? Hasa hapo inakuwaje? Au wale jamaa wana mifumo yao ya ulinzi tofauti na Marekani, au hawatumii Google ya kawaida?
Wasiotumia Google ni Korea Kaskazini. Ndio wao wana mfumo wao, operating system ya kwao ambayo wao wanafanya hivyo. Lakini kwanza watakiwa ujue kuwa taifa linalo ambalo lilikuwa la kwanza kabisa kuweka satellite angani ni Urusi. Ndio la kwanza kabisa. Lakini Mrusi anaaminika ndio ana satellite nyingi huko angani kuliko taifa lolote. Sasa ukija kwenye kupiga matukio pale ni kuzidiana elimu. Ndio maana kama unasikiaga kuna watu wanaitwa hackers. Yes, hacker yeye anakuhaki kinyume na mfumo. Kwa sababu wewe umeweka mfumo, kama ni kompyuta umeiwekea mifumo ya nini? Ya kompyuta. Lakini yeye anaenda nini? Anaenda against. Hapa penyewe tunalijiitwa hapa linajiita nini? Kigogo.
Umeonaga?
Kigogo msumbufu sana.
Msumbufu. Umeona? Sijui kama ni kweli, wanasema walijaribu mpaka kumtrack kupitia kutumia wataalamu wa nini wa Israeli. Lakini kigogo haijulikani yuko wapi. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu yule kigogo ni haka, yani ameizunguka system. Yaani ni sawa na wewe niko hapa na haki simu yako wewe, nampigia mtu na simu yangu, lakini wewe ya kwako huku huoni kitu chochote. Ndicho kinachotokea. Kwa hiyo wanazidiana nini? Utaalamu. Sasa ukiangalia kama Korea Kaskazini pale kwa anko nani Kim Jong Un kiduku, unaona pale kuna group inaitwa Lazarus. Wale ni hackers wa hatari. Na wale jamaa wanaibaga hela. Haya makombora mnaona Kim Jong Un anatengeneza, kwani hela anaitoa wapi? Humu humu hela hizi za mitandaoni wanaita sio digital currency, haya ma cryptocurrency. Wale hackers wale wanakuambia kuna nini eneo kule linajulikana kama chumba namba 39. Ndio majamaa wanakaa pale sasa wanaanza kuhack. Hela zote wanaziingizia wapi? Kwenye taifa la Korea Kaskazini.
Jana nilikuwa naangalia movie fulani hivi inaitwa Last Ship. Ile movie ni movie ya kivita. Sawa.
Sasa wewe tunaongea mambo serious, waleta mambo ya movie tena.
Subiri sasa. Sasa nimeona kwamba kila movie ambayo naangalia unakuta Marekani kampiga Urusi, kampiga nani, kampiga Mwafrika, kampiga nani kupitia movie. Umeona? Sasa ile kitu inakuwaje? Kwa sababu unaona kabisa kwenye maisha ya kawaida Marekani anapigwa vita na Mrusi. Lakini ukiangalia movie zao nyingi zaidi ya 100 ambazo wametengeneza, unaona Marekani anampiga Urusi, anampiga Mwafrika, anampiga nani, anampiga Mchina. Hapo inakuwaje? Au ndio propaganda zenyewe?
Ile ni kukutengeneza, kuprogram akili yako ujue Marekani alivyo super power. Narudi kwenye pointi yangu niliyokuambia kuwa vita ni propaganda. Ukifaulu kwenye eneo la propaganda ni rahisi kupiga vita kwa namna yoyote. Kwa ile pale wanakutengenezea wewe akili. Sio hizo hiyo tunaiongelea Last Ship. Kuna movie nyingi zilikuwa zinatoka za kina Rambo. Rambo commando mmoja anaenda Vietnam, anapiga jeshi zima la Vietnam, alafu anarudi na mateka huko. Kwa hiyo inakutengenezea nini? Lakini wakati huo wakawa wanaharibu kwenye nini, kwenye jamii zingine kupitia movie. Na kupitia movie wewe si ulikuwa unajua Waarabu ni watu makatili sana. Ni kupitia movie tu. Lakini nenda hasa ule uhalisia kwa Waarabu wenyewe. Mimi nimeenda Dubai pale. Yaani hata haiko hivyo wanavyo nini. Lakini ile wanakutengenezea wewe akili uweze kujua, na ni ujumbe wanautuma. Ndio maana unaona studio za Hollywood zile zinamilikiwa na Myahudi, kwa sababu Myahudi ndio mastermind wa nini, wa kila kitu. Ndio maana wanatumia movie. Wenzetu wao wanatumia, ndio maana ukuta kwenye movie mabajeti ni makubwa sana. Huo sasa wanatakiwa uwe wakati wa Afrika na wao kuanza kuelezea maisha yao kupitia movie. Umeona, tujenge studio kubwa, yani mfano ile ya Hollywood. Wewe unaonaga movie za Kihindi? Si unazionaga? Ni Bollywood kule India. Hawaweki utamaduni wa mtu mwingine huko. Yaani movie inafuata maadili yao, na Wahindi wanavaa hivyo hivyo Kihindi. Usione mtu ametoka huko eti Mhindi anaongea kama Marekani, yo what's up yo, you know maniga. Wanaongea hivyo hivyo Kihindi. What are you saying? I don't understand you. I need to understand you. You have to. Umeona wanaongea kwa nini wana prevent nini utamaduni wao. Sasa
Lakini mwalimu, hivi wewe unavyoona hii vita ya Pakistan wa Palestina,
Palestina
pamoja na yani tuseme hawa Waarabu ambao wanaitwa magaidi.
Mimi nimeshiba bwana, nashukuru.
Endelea kupiga.
Nashukuru.
Kazi unayofanya ni
bwana. Bwana anko.
Unamuita nani huyo?
Anko.
Ndio wanasema anko ni mama. Sasa unataka kutuambia Palestina na Israeli.
Palestina na Israeli, Palestina na wazungu hawa, umeona? Na hawa wanamgambo ambao wanaitwa ni magaidi. Mimi kwa upande wangu sioni kama hii vita inaisha. Sijui kama wewe kwa upande wako unaonaje? Kwa sababu gani? Kwa sababu tunafahamu kwamba hawa watu ambao wapo msituni tayari, yani asilimia fulani ni watu ambao wanaishi kwa kisasi. Ni watu ambao walishuhudia wazazi wao wakipigwa risasi na mabomu na nini vile, umeona? Na mpaka leo sasa hawa wamekuja tena wamechokonoana tena. Leo kuna watu mle wamepoteza wazazi, wamepoteza ndugu, wamepoteza nini. Wale watu siku akija kuibua kisasi kwa ajili ya Israeli au kwa ajili ya Marekani. Hii vita uoni kama inaweza kaendelea au itaisha au itafanyaje?
Sasa shida inarudi pale pale, utamuibulia kisasi nani?
Umeona? Hata hawa walioshambulia juzi Hamas ni kisasi tu hivyo hivyo. Kwa sababu wanajua tumeonewa, tunakandamizwa, hatuna haki. Palestina ni taifa, bado halijawa taifa. Ile ni mamlaka, inaitwa mamlaka ya Palestina. Lakini Israeli 1948 pap ikatangazwa ni nchi. Umeona? Lakini Palestina mpaka leo hivi tunavyoongea, wanakiti kweli Umoja wa Mataifa, lakini mpaka leo hivi tunavyoongea Palestina inatambulika kama mamlaka ya Palestina, sio nchi ya Palestina. Yote hayo tunajua na wanaelewa kabisa kuwa tunafanya nini, tunaonewa. Lakini sasa shida, tunarudi tu pale pale. Wewe ukianza kuamsha kisasi unamwamshia nani? Wanasema bouncer mtegea amelala, labda umuotee hii moja. Umeona? Sasa pale hawa wa nini wa Palestina, angalia wao ndio wanapata shida. Kwa nini? Kwa sababu wameenda kulichokoza joka la mdimu. Wameenda kulichokoza lidubwana likubwa. Umeona? Limelala pale pale linapiga piga miayo, nyinyi mnaenda mnalichokonoa. Kwa hata ukiwa na kisasi inabidi ujikusanye. Na Waarabu wangetakiwa wajikusanye wote wawe kitu kimoja kwa ajili ya kushambuliana na nani? Na Myahudi. Sasa Waarabu wamegawanyika, mataifa haya makubwa yako wapi? Na zaidi sana umo kwenye hayo mataifa ndo Marekani kaweka kambi za kijeshi. Mtapita wapi? Mimi nakushukuru bwana. Asante pia kwa msosi.
Sasa mwalimu, kabla hujamaliza, hapo nyuma kuna point ulisema hapo, ukasema kwamba inabidi wa Afrika tuungane, tuwe na mtandao wetu wa kuweza kutangaza mambo ambayo yanafanyika Afrika. Sasa itawezekanaje hiyo kitu wakati wa Afrika wao wenyewe ukimwambia kwamba wewe sio matokeo ya laana, anakwambia hapana, mimi ni matokeo ya laana. Yaani yeye mwenyewe anajikataa. Itawezekanaje sasa hicho kitu?
Tunatakiwa tuanzie na hapa kwanza. Kinachowasumbua Waafrika ni fikra. Yaani ndicho kinachotusumbua. Hii ngozi, tatizo sisi sio hii ngozi. Na katika wanadamu wote duniani, hii ngozi ndio ngozi iliyobarikiwa kuliko ngozi zingine. Sawa? Kwa sababu wewe hapa jua sasa hivi linawaka pale nje. Nikwambia tembea, utatembea mpaka sijui wapi kule.
Monduli.
Huna nini yoyote. Lakini ukimwambia mtu wa ngozi nyingine, mfano mzungu, atembee hapa bila mwamvuli atapata shida. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu lakini tatizo sio kwenye ngozi, tatizo ni wapi? Ni hapa akilini. Kwa sababu wale walipokuja, wazungu walipokuja huku Afrika wakati wa ukoloni, walikuja walituambia kuwa walikuja walitueleza vitu hivi. Wakatuambia kuwa Yesu ni mzungu. Sawa? Yesu na malaika ni weupe. Na wao wakajifananisha na nani? Na wale malaika weupe au na Yesu malaika. Alafu wakatuambia shetani na mapepo ni meusi. Kwa hiyo wakatulinganisha sisi wa Afrika na mapepo meusi, yani sisi na uovu, sawa? Kwa ili wao uweze kusamehewa inabidi uende sasa ukute kuna sanamu ya Yesu mzungu, umpigie magoti pale, uanze kumwabudu yule Yesu mzungu. Na ukianza kumwabudu yule ndio dhambi zako zifanyweje? Kwa hiyo tumeanzia kwenye dini. Kwa hiyo tatizo sasa linaanzia kwanza, tuanzie kwenye dini. Na Yesu kiuhalisia ukifuatilia hakuwa wa rangi ya wazungu, alikuwa ni wa rangi yetu sisi. Hata Biblia inamuelezea vizuri. Kwa tatizo kubwa ni hapa. Ndio maana nilimwambia huyu kwenye kipindi kilichopita kuwa 1% ina control 99%. Ni 5% imeamka na inaona kabisa mbona tuko controlled duniani. Kwa hiyo hii 5% inajaribu kuiamsha hii 94% iliyobaki, na hii 94% inaikataa hii 5% kuwa ile 1% haiwatawali wao. So unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo manake ni hapa hapa. Ndio maana unaona sisi tukiwa tunaongea hapa ni ili fikra za kibongo ziweze kufanya nini? Kufunguka. Bwana, mimi nitarudi kwa swali lingine. Ninaelekea kazini.
Sawa sawa.
Nashukuru bwana. Asante sana.
Sisi tunapiga paka ukoko.
Ese?
Hatuache kitu.
Haya bwana.
Au sio?
Basi tutaonana.
Tutawasiliana tena.
Haya haya.
Leo sikusindikizi.
Haya.